Msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, Dan Gift akiwa na Guardian wanakuambia Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ni siku nyingine tena ya Jumanne ambapo tumekutana kwenye Morning Cup na kipengele cha Pata Ufahamu, na kama ilivyo kawaida wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, ambapo siku ya leo Jumanne kanisani hakuna ibada. Leo ni siku ya wanawake ama kina mama saa 9:30, lakini pia kesho Jumatano hakuna ibada, ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani, bila kusahau siku ya Alhamis ni siku maalum kabisa kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi. Na hata jana watu umetuma SMS nyingi kuhusu mnahitaji maombi, mnahitaji ushauri, lakini ni vizuri pia siku ya Alhamis ukafika mapema saa 8 kamili, litakuwa ni jambo jema. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama, lakini kama ni mgeni ukichukua usafiri mwambie nipeleke kanisa la Divine, utafika bila kupotea. Jumapili baada ya kuinaanza saa 2:30 asubuhi. Naitwa Lucia Silvester Nyamasheki na tunaendelea na Pata Ufahamu ya siku ya jana, kukosa maono unakuwa mtumwa. Leo itakuwa ni sehemu ya pili. Shalom, shalom mtu wa Mungu. Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa wema wako kuweza kuturidhia ili tupate kuishi na tuweze kufanya kazi zako na tuweze kupeleka habari njema za kuleta matumaini kwa wale waliopoteza matumaini, wale ambao hawawezi wapate kuinuliwa, wagonjwa waseme wao si wagonjwa, wao ni wazima, wale ambao wana mkanganyiko wa mawazo wapate utulivu katika mioyo yao, maana ulikuja kuganga majeraha ya watu wako na waliofungwa tutangaze kufunguliwa kwao, mateka wapate kuwekwa huru mbali na maonevu ya yule adui, wenye mawazo na michanganyiko kwenye mioyo yao yapate kuondolewa, kamba za uovu zipate kukatika, maonevu ya adui yapate kukoma. Ndio kazi ambayo Mungu ulitutuma tuweze kuisema na kuifanya, na watu wapate kuamini jina la Bwana Yesu Kristo linalopita majina yote duniani na mbinguni, lililopewa mamlaka yote kwa ajili ya kuondoa nguvu za giza na mamlaka zozote zisitawale maisha ya wanadamu, na wapate kuwekwa huru mbali na roho za utumwa. Na leo Mungu umesema ya kwamba tusikose maono ili tukawa watumwa, na kupitia mafundisho haya watu wako uliowakusudia ambao wako tayari kujifunza, basi watakaposikia watapata kuishi, na Mungu utakuwa Mungu wao, utawabariki na kuwainua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Jana nilisema ya kwamba kesho yako au kesho ya mtu haiwezi kuja kama muujiza ukiamka asubuhi ukaiona. Haiwezi kutimia kwa sababu kunahitajika hatua, kunahitajika mawazo mapana, kwa sababu ni mchakato ambao unakuhitaji wewe uweze kutia juhudi za kutosha ili uingie kwenye utimilifu wa kesho yako. Nilisema ya kwamba kama hujawahi kuwaza juu ya jambo lolote kuhusu kesho yako itakuwaje au unataka iweje, kamwe usitarajie kama itakuja kutimia kwenye maisha yako. Kitu ambacho hujawahi kukiwaza, lazima uwe na idea. Jambo fulani liko moyoni linazungumza, linasema, unaliona, Unalisemea, unalikiri, ndivyo linavyoweza kutokea. Kama hujawahi kuwa na wazo, kama hujawahi kufikiri, kama hujawahi kuwaza, kama hujawahi kusema au kukiri, usitarajie kuweza kulipata au kesho yako ikawa na utimilifu. Mtu unayemuona anajishughulisha na jambo fulani ni yule ambaye alikuwa na wazo juu ya jambo fulani. Kuna watu ambao wanakuwa na mahangaiko mioyoni mwao, si kwa sababu wana wazo, ni kwa sababu wana matatizo yanayowapelekea kusema. Watu wengi hupenda kuona matatizo mengi kwenye maisha yao na wanatafuta namna mahala pa kuyapeleka yale matatizo yao ili yaishe. Ni kama mtu anayevua nguo kwa sababu pengine anasikia muwasho, akidhani kwamba nguo labda au ina manyoya ya viwavi yanayowasha. Au mtu anayevuna mpunga akivaa nguo aliyokuwa amevunia mpunga jana, kutakuwepo na hali ya muwasho kwa sababu ya hali ya ule upupu unaotokana na mpunga. Kwa hivyo ukiona mtu anahangaika ili aweze kushughulika na jambo fulani, ni kwa sababu anawaza, anafikiri, anasemea, anakiri. Hatimaye jambo hilo ataanza kushughulika nalo, ataliweka kwenye uhalisia. Na ndivyo ilivyo. Kama hujawahi kuwaza, huwezi kushughulika na jambo hilo ambalo hujawahi kuwaza. Kila ambacho umewahi kukiwaza ni lazima utashughulika kwacho au utashughulika nacho na kuhakikisha kinatimia. Ndio maana utakuta watu ambao ni wabunifu, watu ambao ni wana vipaji au wana aina fulani za karama. Karama. Kwa hivyo ushughulika na vile ambavyo wameviwaza, wameviona na wamevisemea au wamevikiri, na hatimaye tunaona vitu vinaumbwa kwa sababu ya kushughulikia kile unachokiwaza. Ndio maana utakuta watu wengi hawasimami kwenye nafasi zao kushughulika na mambo ambayo wanayawaza na baadaye ili kuyaweka kwenye vitendo. Utakuta mtu anashika hiki, anawaza kile, anafanya kile. Kama jana tulivyosema, si kuwaza kuwaza tu. Tunapozungumzia hali ya mtu kuwaza, anawaza nini? Anawaza kile anachokiona, na kama haoni hakuna sababu ya kuwaza kile ambacho ukioni na wala huwezi kukitengeneza katika kupitia kwenye mawazo. Lazima uone jambo ndani ya moyo wako, au uone jambo ndani yako kwanza. Kama uoni kitu hicho unachokiwaza, basi si rahisi ukatimiza ndoto au maono ulionayo. Mwanadamu anakuwa vile jinsi anavyoona ndani. Kama uoni ndani yako, kwa vile lile wazo linaweza kukupa hamasa ya kufanyia kazi au kutendea kazi lile jambo liweze kutokea. Na wazo pia la ndani ya mtu linaweza kumfanya mtu huyo awe na hamasa ya kushughulikia jambo, kutenda kazi ya aina fulani au kukata tamaa. Kuna mawili. Kuna mtu anawaza lakini anafika mahali amewaza sana lakini anaona haitokei. Yule ambaye anaona kila anachokiwaza huweza kupelekea kuwa na hamasa ya kufanya kile anachotaka kukiona, kukileta kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ile hamasa iliyoko ndani yake ni kile anavyoona au vile anavyoona ndani yake. Anawaza, anaona na hatimaye huwa na hamasa ya kushughulika na jambo, kuweza kufika mbali bila kukata tamaa. Tuna watu wa aina mbili, wale ambao wanahamasika kwa sababu ya wazo walilonalo na kile wanachoona ndani yao, na ndicho kinachopelekea Kuwa tofauti na yule ambaye anabaki na mawazo lakini haoni. Maanake anazungumzia habari ya upofu. Anasema nyie vipofu. Hamaanishi kwamba hawana macho ya nyama. Wana macho ya nyama, lakini ndani wamepofuka. Wanaweza wakawa na mawazo, wanasema good idea, wanakuwa na good ideas, lakini namna ya kuziimplement, kuzitoa zile, ndio maana ya kuona kile kilichoko ndani yako, ndio maana ya kuwa na idea. Zile idea zinaonekana, na kile kitu kikionekana ndani yako ndivyo unavyokuwa wewe mwenyewe, na inapelekea kuweka kwenye vitendo. Na mtu mmoja aliwahi kusema, akasema kuwaza ni kuwaza tu. Kama umewaza mambo makubwa au umewaza mambo madogo, ni bora ukawaza vitu vikubwa, sio kuwaza mambo makubwa. Kuwaza vitu vikubwa. Labda waweza kuwa mtu mkubwa. Huyo ni mtu alisema katika misemo ya watu wa fasihi ambao wanajua lugha ya Kiswahili au wanaojua falsafa ya kuelezea jinsi ambavyo mtu anaweza kuwaza. Lakini anasema ni heri uwaze mambo makubwa, uone vitu vikubwa, waweza kuwa mtu mkubwa. Ukiwaza mambo madogo madogo bila kuya-apply au kuyaweka katika vitendo kulingana na jinsi unavyowaza, unavyoona, basi sio rahisi ukawa mtu mkubwa. Lakini kuwaza pasipo kuchukua hatua si jambo jema. Watu wengi wanaishia kuwaza, kusema, lakini hawachukui hatua kwa sababu ndani yao hawaoni. Nataka leo uanze kuona nini unachokiwaza, na kile unachokiona unaweza ukaanza kupata hamasa ya kuchukua hatua ya kufanya kile ambacho unakiona. Mwandishi wa Zaburi sura ya 23 anasema hivi, mstari wa 7 anasema 23, Mithali mstari wa 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo tunaona kupitia kwenye nafsi zetu, kwenye mioyo, na kwenye mioyo huko ndiko, au kwenye nafsi huko ndiko kuliko na kiwanda kinachochakata mawazo na inakupelekea kuamua kufanya jambo fulani, kwa sababu huku ndani kiwanda kimechakata vitu vizuri. Jana nilizungumzia habari ya mimba, na hatimaye usiku daktari mmoja akawa anaeleza kwa nini kuna tatizo la watu kutokubeba mimba. Na mimi nilikuwa nazungumzia mtu kila anachokiwaza ni sawasawa na mimba, au kile alicho nacho kama maono au ndoto ni kama mimba, na hiyo mimba inategemea mtungishaji wa hiyo mimba na hali ya yule anayepokea ule ujauzito na nguvu za kuweza kuzaa ile mimba, hatimaye anazaliwa mtoto mwenye nguvu katika utimilifu wake. Mawazo ulio nayo na jinsi unavyoona ndiyo hali yako ya maisha itakavyokuwa. Angalia jinsi watu wanavyotofautiana katika maisha. Kuna watu ambao anawaza na kuona na anachukua hatua na hatimaye anatoka kwenye lile tatizo alilonalo. Matatizo huwa ni vitu vinavyotoka nje, si vitu vilivyoko ndani. Inategemea unaruhusu nini kinachoingia na baadaye unaanza kukichakata au kukifanyia kazi wewe ili kiweze kuzaa matokeo tarajiwa au lengwa ambayo ulikuwa unafikiria kwamba unaweza kupata uboreshaji, maisha bora, mafanikio na kadhalika. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani ukitangulia tu kuona kuwa wewe ni mtu maskini, unaona umaskini mkubwa umebobea, umekuzunguka. Wewe unaona matatizo peke yako ndicho kitu ambacho kimebeba hatima yako au maisha yako. Ukianza kuona magonjwa kwamba wewe ni mgonjwa na unakiri ugonjwa kwa sababu mawazo yako ni ugonjwa, kile unachoona ndani yako ni ugonjwa, na hatimaye unaanza kuona kifo ndicho kinachopelekea Uwe jinsi ulivyo. Watu tunatofautiana kwenye kufanya maamuzi, yani kuchukua hatua juu ya kile tunachokiona, na ile tofauti ya mawazo tulionayo na tofauti ya uonaji wetu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaona watu ambao wao kazi yao wanaona vitu kinyume, wanayaita macho ya makengeza, na ndani ya mioyo ya watu kuna macho ya kengeza ambayo hayaoni vizuri, lakini kuna watu ambao wana macho ya kengeza lakini wanaona vizuri, kwa sababu yale ni maumbile na si kilema, ni maumbile, na macho ni macho na yanaona kulingana na jinsi mtu anavyoweza kucontrol yale macho yake. Kwa hivyo kama mtu unaona vibaya kwenye nafsi yako, unaona mabaya kwenye nafsi yako, na maamuzi yako yatatoka mabaya. Kwa hivyo ukitangulia tu kuona umaskini mkubwa kwenye maisha yako, au wewe ni maskini, familia yako ni maskini, lazima uwe kama unavyoona. Lazima ujifunze kuona vitu vyema. Watu wengi hawaoni vitu vyema, na ndio maana nimekuwa nikisema hivi, kama Mungu amekubariki ukapata mfadhili wa kukusponsor kipindi cha redioni, wewe ni nani, daktari, mchungaji au mwanajamii, umekuja kwenye redio, ni lazima uwe na vitu ambavyo utavitoa kwa watu vinavyoweza kuwajenga watu maisha yao, si kuwabomoa, si kuwadhalilisha, sio kuwafanya waendelee kuwa watumwa, waendelee kukutegemea wewe. Unasimama kama mchungaji unasema mimi matatizo yako, na watu kweli watakuja kwa sababu umewaambia wewe ndio unamaliza matatizo yao. Wataendelea kukutegemea wewe. Neno la Mungu linasemaje? Ole wake mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake, nao moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anageuka kuwa Mungu badala ya mwanadamu kumuona Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanadamu anategemea msaada wa mwanadamu. Ni kweli tumewekwa ili tuwasaidie kuwaonyesha njia, lakini sisi sio tuchukue daraka la Mungu kusema kama Mungu, kuamua kama Mungu, kubeba hatima za watu kama Mungu. Kwa hivyo ni lazima ujifunze kuona vitu vyema kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Ukiona mambo mabaya wakati wote unawaza shida, matatizo, magonjwa, basi moyoni mwako unawaza vibaya na hatimaye maisha yako yatakuwa mabaya. Hata migogoro walionayo kwenye ndoa, walionayo kwenye jamii, ni kwa sababu ya mtu ndani yake amejaza migogoro, na hatimaye migogoro huanza kuenea na kuambukiza watu wengine migogoro yake inayotoka kwenye nafsi yake, kwa sababu haoni kitu. Sikiliza mwana wa Mungu, ni lazima ujifunze kuona vizuri. Nilisema hivi, mwezi wa 5 ulikuwa ni mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana. Kuna watu wanapokutana na changamoto ndogo au wanapopitia kwenye majaribu huanza kulaumu na hata huweza kukashifu maneno ya kinabii yaliyotolewa kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Kwa sababu aliona akasema, ili watu waweze kuona uzuri wa Mungu. Baada ya kuona mabaya, kumuona shetani, kuona vita, unasimama mimi na vita, mimi na vita. Ukitangaza vita, ndivyo moyoni mwako kumejaa vita. Manake kile unachokitamka ndicho kilichojaa moyoni mwako. Ukisema mimi nasikia maumivu, yametoka moyoni mwako. Magonjwa yanatoka moyoni mwako. Ile hali ya uchungu inatoka moyoni mwako, ndio inasababisha tatizo litokee mahali fulani. Ili ukitaka kupona, ondoa uchungu moyoni mwako. Usibebe vitu vibaya. Ndio maana ya sumu zinaenea kwenye mahali kwenye viungo vya mwili. Niseme jambo lingine. Watu wakubwa duniani ambao wanategemeka kabla ya kuwa walivyo, Walitangulia kuona ukubwa wao zaidi kuliko kuona vitu vilivyoko nje ni vibaya, watu ni wabaya, maisha ni magumu na kadhalika. Watu wakubwa duniani walitangulia kuanza kuona ndani yao mambo makubwa, wakajiona ni wakubwa, waliona vyeo vyao, waliona heshima zao, waliona utajiri wao. Wewe unaona nini? Nimekuwa nikisema unapokuja hapa waambie vitu vya kuwatumainisha habari za uzima wa milele. Waanze kuenjoy na kurelax kwa Yesu ambaye yeye alimaliza kazi yote pale msalabani na akawaletea njia. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hivyo akaleta njia ya sisi tuwe na uzima tele, kisha tuwe nao tele, tujae matumaini, tujae imani, tujae amani, tujae furaha na tumfurahie Baba yetu. Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu ambaye hatimizi ahadi zake. Mungu hutimiza ahadi zake. Kama jana nilivyokuwa nasema, Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Watu wengi wana mizigo, wanasumbuka kwa sababu hawaoni ndani yao mambo makubwa, hawaoni ndani yao mambo ya kushangaza, hawaoni ndani yao ushindi. Mwezi huu unaitwa wa kupiga kelele za washindi. Kama wewe huoni ushindi, utapigaje kelele? Kama wewe unaona kushindwa, utapigaje kelele za kushinda? Unawezaje kujiita mshindi wakati wewe umeshindwa na una mawazo ya kushindwa? Huoni Mungu ambaye anatushindia. Neno la Mungu linasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Kwa hivyo sisi ni washindi, na ndio maana tumetangaza kwamba mwezi huu ni wa kelele za washindi. Kuna mambo makubwa ambayo tunaenda kuyafanya, ambayo hatujawahi kuyafanya kwenye maisha yetu, kwa sababu tunaona. Mtu anayeona ndani yake ushindi anaanza kushangilia kabla hajashinda, na mtu anashinda kabla hajashinda, na mtu anashindwa kabla hajashindwa. Kwa hivyo kama wewe ni mshindi, lazima uanze kushangilia ushindi. Na dalili za kushinda ni kile unachokiona moyoni mwako, kwa sababu uonavyo ndani yako, ndani ya nafsi yako, ndivyo utakavyokuwa, na matokeo ya kile ambacho ulikuwa unakiona au unakiwaza ndicho kitakachotokea. Watu wengi walikwisha shindwa kabla hawajashindwa, na leo natangaza uwe mshindi na uanze kushinda kabla ya kushinda. Uone ushindi kabla ya pambano, uone ushindi kabla ya mazoezi, na utakapoingia kwenye pambano tayari wewe ni mshindi, kwa sababu unaona kitu cha thamani na wewe unajiona ni wa thamani, unauona ukubwa, unaona matokeo makubwa, unaona mafanikio makubwa, unaona maendeleo na hatua kubwa kwenye maisha yako. Nimesema juzi kwamba Mungu ni bingwa wa mwanzo mpya. Mungu ni mtaalamu wa mambo mapya. Bingwa wa mwanzo mpya, mtaalamu wa mambo mapya. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye ni bingwa na ndiye tuliye naye na ndiye anayeweza kuwa chanzo au sosi ya kile ambacho tunakiwaza, tunakiona na hatimaye kinaingia kwenye ulimwengu wa mwili, ndiyo mafanikio sasa yanaanza kuonekana. Nimesema watu wakubwa duniani walitangulia kuona mambo makubwa, walijiona ukubwa ndani yao kwanza, kisha wakaanza kufanyia kazi vile walivyoviona, picha walizokuwa naziona ndani yao, na hawakuweza kuteseka kufikia ukubwa ule, kwa sababu waliuona wakauleta kwenye ulimwengu wa mwili. Kama wewe uwazi, utateseka sana. Kuna neno nilikuwa na msemo unasema watafanyaje? Watateseka sana, watafanyaje? Ulikuwa upo? Ukuwepo? Haleluya. Kumbe hapa nakaa picha. Hebu amka basi. Katika Bible Neno unaona nini? Kuna mtu mmoja aliulizwa, alikuwa anafikiri Isaya mwana wa Amozi. Hebu tuone hapa. Unajua Mungu anatuuliza sisi na anakuuliza wewe unayenisikiliza, unaona nini? Unaona nini? Hili ni neno ambalo Mungu anamuuliza mtu, anaona nini? Wewe unaona matatizo? Bwana Yesu asifiwe. Akasema naona mlozi. Ngoja nikwambie, neno hili linaonekana mara 7 na siku za wiki ziko 7. Napenda nikuambie, Mungu anakuuliza unaona nini ndani yako? Wewe utajijibu mwenyewe kwa sababu mimi siwezi kukuamulia. Amina. Ina maana kila ukiamka asubuhi, Bwana anasema na nafsi yako, unaona nini? Na Mungu huuliza kila mtu, unaona nini? Na kuna neno usiogope. Unaweza ukaona vitu vya kuogopesha kwa sababu vipo vya kuogopesha, ziko sababu za kuogopesha, lakini Mungu anakuuliza unaona nini? Unaona matatizo kama wenzetu wanavyoona, au unaona nini? Haleluya. Aliambiwa Yeremia, unaona nini? Yeremia yeye aliona ufito wa mlozi. Mungu akaona umeona vema. Haya ni maono, kwa sababu ufito wa mlozi haukuwa unaonekana kwa macho, yeye aliona katika maono, na ndio maana ilimpelekea Mungu akaanza kumpa kile ambacho alikuwa amemuuliza na akajibu kulingana na kile anachokiona. Hata Isaya pia aliwahi kuulizwa unaona nini? Yeremia 1:11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea. Haya yalikuwa ni maono. Akimuuliza mjoli wake Yeremia, unaona nini? Waona nini? Wewe unaona nini kwenye maisha yako? Hapa huyu alikuwa anaona yale yatakayokuja katika Israeli, mabaya yatakapotokea. Unatakiwa uone vyema kwenye maisha yako, na Mungu aseme ni kweli umeona vyema. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza kwenye maisha yake. Mungu hajawahi kusema uongo juu ya mwanadamu awaye yote, na ahadi zake zimehakikishwa na neno lake ni kamilifu. Njia zake zimehakikishwa na neno lake ni kamilifu. Na amina, Mungu akisema jambo juu ya mtu lazima litimie. Na Mungu anaweka jambo jema uliwaze ili Mungu ajidhihirishe kwamba ni yeye. Na ndio maana alichoona huyu nabii Yeremia kilikuwa ndani ya nafsi yake na alikiona, na Mungu aliyesababisha akione akasema umeona vema. Leo tunataka watu wawe na macho waone vitu vyema, na Mungu aseme wameona vyema, ili aanze kuwafunulia vile vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho viingie kwenye ulimwengu wa mwili. Adui mara zote huweza kuingiza mawazo mabaya ili vije vitokee vitu vibaya. Ukipata wazo jema linazaa vitu vyema. Unaona nini? Maana yake unawaza nini? Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Kama unaona viwanda, unaona mabiashara, unaona kazi, unaona watoto, unaona baraka, unaona mafanikio, unaona ustawi, itazaliwa hiyo unayoiona wewe. Ni lazima ujifunze kuona vema. Siku 7 za wiki, kila inapoanza, tulianza jana na hatimaye leo ni siku ya pili. Pengine siku ya pili ndio ujumbe wake. Unaona nini? Unaona nini?
Leo ingeitwa siku inaitwa unaona nini au waona nini. Wewe unaona watu wasivyokupenda, unaona dunia imekuelemea. Mtu mmoja aliwahi kukiri akasema anatamani ardhi ipasuke, azame, apotee. Leo ukimuona maisha yake tayari aishajifukia kwenye ardhi na ardhi ilishapasuka. Tunamuona nje kiwiliwili, lakini nafsi yake ilishazikwa. Kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako, maneno yako yatatakwa, na kila neno lisilokuwa na maana linalonenwa lazima litakwe, litahukumiwa. Kuhukumiwa maana yake ni matokeo ya kile ulichokuwa unakiri, unasema, kile ulichoona na hatimaye ukakiri au ukakisema, ndiyo hukumu yako yenyewe. Ndiyo matokeo. Sikiliza mwana wa Mungu, kama Bwana anakuuliza siku 7 za wiki unaona nini? Leo ni siku ya kuuliza swali, waona nini? Utajijibu mwenyewe, kile unachokiona ndicho kitakachokuwa leo. Kama unaona wewe maisha yako yako hivyo kwa sababu umezaliwa kwenye familia hiyo. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, baba, baada ya mimi kuokoka nikapata vita vikubwa sana mimi na familia yangu. Nikamwambia, sasa kama unaona vita, watu wamekuchukia, familia yako imekutenga, unataka nini? Hivi mimi naishi kwa sababu ya familia yangu? Huo si utoto? Wewe unaishi kwa sababu ya baba yako? Unaishi kwa sababu ya mume au kwa sababu ya mke? Unaishi kwa sababu ya jamii inayokuzunguka? Kila mtu Mungu amemuumbia nafasi yake. Mimi nikiamua kuokoka, sihitaji nimshirikishe mke wangu wala nani. Maana yake ni maamuzi yaliyotoka ndani. Na kile ninachokiamua maana yake niliona kina faida. Nimeona faida kwenye wokovu, nimeona faida kwa Yesu. Ndicho ninachokiona. Naona faida, naona mafanikio, naona baraka, naona ushindi. Huko ndiko nitakakolenga. Sitalenga vile vitu vinavyosemwa huko nje ambavyo niliviishi havikunipa matumaini, havikunipa faida na havikunisaidia. Nilibaki mtu wa kawaida. Lakini nilipoamua mimi kujikita huku kwa miguu yangu miwili, nikaamini kabisa kwamba kwa Yesu kuna raha. Zamani kuna mtu aliimba, hapo mwanzo aliteseka, hapo mwanzo alikuwa mlevi, hapo mwanzo alikuwa mtenda dhambi, hapo mwanzo alikuwa ni mwasherati, hapo mwanzo alikuwa mzinzi. Lakini alipogundua kwa Yesu, akaenda kwa Yesu anayemuita njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Kwa hiyo akaenda kwa Yesu, akagundua kwa Yesu kuna raha. Mimi baada ya kuchukua maamuzi, familia hawakunielewa, wazazi hawakunielewa, na walianza kulaani, na wengine kuniona nimebeba Biblia, waliona kama nimetenda uasi, nimekuwa muasi kwenye familia, nimeasi dini. Lakini mimi nimekuja kuwa msaada. Nikamwambia yule ndugu, watu wakimuona Yesu wako alivyo na nguvu, anayeweza kubadilisha maisha yako, watampenda huyo Mungu. Wanachukia hali yako ya udhaifu wako kwa sababu yale unayoyasema kwao, kwa sababu wewe unawategemea wao badala ya kumtegemea Mungu. Sasa watapimaje kwamba wewe unaye Yesu wa kweli anayeweza kubadilisha maisha yako? Bado unaenda kuwaomba msaada, unaomba chakula, unaomba nguo, unajivua nguo, matatizo wewe ndio unapeleka. Uambii Bwana, mimi Yesu niliyempata amenitoa hapa, ameniweka hapa, ameniweka mpaka vileleni. Hayo ndio mawazo ya washindi, sio kuongea mambo ya matatizo. Mimi matatizo, wewe ni mzee matatizo, baba matatizo, mama matatizo, kila siku ni matatizo. Unaona nini? Nataka neno la Mungu la kila siku unapoamka likuulize unaona nini, ili uweze kuona sawa kama alivyoona Nabii Yeremia. Kila siku Ukianza kuunganisha neno usiogope, waona nini? Usiogope kila siku unavyoona katika uwepo wako duniani, unachoona kisikuogopeshe. Ndio maana unaambiwa usiogope, kwa sababu kile unachokiona kisikuogopeshe. Niliwahi kusema Mungu alipowaambia watu wasiogope, maana yake alijua ziko sababu au yako mambo yanayoweza kuwaogopesha, lakini akawaambia mnaona nini? Alafu akawaambia msiogope kile mnachoona, ona vitu vyema. Anza kubadilisha maisha yako, uanze kuona vitu vyema. Naweza nikasema leo tuna rais mwanamke anaitwa Samia Suluhu Hassan. Huyu alianza kuchukua nafasi ya uraisi, lakini alikuwa mwanamke wa kawaida. Ndani yake kulikuwemo na uraisi, aliuona. Cheo kikubwa alikiona. Tofauti ni watu ya jinsi ya kuona na kutafsiri vile wanavyoviona. Hawakuogopa katika vile wanavyoviona. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke anatawala Tanzania, hajawahi kumwambia baba yake au mama yake kwamba siku moja nitakuja kuwa rais. Hakusema. Hata ukimuuliza leo hajawahi kumwambia, lakini ilikuwemo ndani ya moyo wake, aliona. Na wala haikutokea ghafla eti kwa sababu marehemu Magufuli amefariki. Ilikuwemo. Ilikuwemo. Alivyoona ndivyo ilivyokuja kutokea. Alivyoona katika kuona kwake kulimlazimu kutotulia, na akawa na juhudi kubwa sana ili baadaye aje awe kiongozi, aje awe rais, aje awe mtu mkubwa. Vilikuwemo ndani yake. Ndio maana Mungu anakuuliza unaona nini, alafu anakuambia usiogope. Ziko usiogope saba, maana yake kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili usiogope. Waona nini? Alafu anakuambia usiogope. Miaka yote umeona mambo saba katika siku saba, na unaambiwa mwaka mzima usiogope. Kila unachokiona kisikuogopeshe, bali ona kitu kikubwa kwenye maisha yako. Mtu mwenye mawazo makubwa huona vitu vikubwa, huja kuwa mkubwa. Na leo hapa nimesema mimi ninazungumza na timu ya washindi. Timu ya washindi maana yake ni wale wanaoona vitu vyema, sio wanaoona matatizo. Mtu kukaa na niambia mambo ya matatizo, sipendi. Ni kweli unayo matatizo, kwani uje uniambie mimi? Kwa nini usimwambie muumba wako ambaye amekuleta duniani, mimi nije nikusaidie sasa kwamba njia ni hii, pita hii, fata hapa. Alafu ukifata unakuta huko mbele kuna mafanikio. Lakini ukikinzana na kile ninachokushauri, neno la Mungu linakuambia usiogope. Neno la Mungu linakuuliza unaona nini, na bado unaogopa, na bado uoni, wewe unaona matatizo, utafanikiwa? Jibu ni hapana. Kama kuna picha tayari kwenye maisha yako unaiona, au ndani ya maisha yako au ndani ya moyo wako, jinsi unavyopaswa kuwa ndivyo utakavyokuwa. Na ni muhimu kuzingatia kuwa kile unachokiona, picha unayoiona ni nguvu ya kukufanya uweze kupigana ufikie kwenye hatua ya kutimiza kile unachokiona. Mimi siku moja niliwaza niikuze Divine Radio ipanuke sasa ifike kwenye maeneo mengine. Wazo hilo linipelekea kupata kibali. Wazo hilo linipelekea kupata hata vifaa. Wazo tu linakutengenezea watu wengine ambao watasapoti lile wazo lilonalo.
Na Mungu hutendea kazi wazo jema ulilonalo. Kile unachokiona uweza kukikuza. Jana nilikuwa nazungumza kwamba Mungu ndiye anayenyeshea mvua ardhi. Sisi kazi yetu ni kupanda. Anatupa mbegu, ardhi ni ya kwake. Sisi anasema panda asubuhi, panda jioni. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza. Nitaanza na huo mstari alafu nitaenda ule mstari mwingine. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Ijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu yako, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Kwa neno la Mungu linasema panda jioni uso wako kupanda mbegu. Haleluya. Kwa hivyo ile picha ni nguvu ya kukufanya uweze kupanda, ndio kupigana kutimiza ndoto, malengo na kufikia kwenye utimilifu wako wa yale mambo ambayo unataka uyaone kwenye maisha yako. Ila mbaya zaidi ni kwa mtu asiye na maono, kwa kuwa hana picha ndani yake, na itakuwa ni vigumu sana, vigumu sana kwa mtu huyo kufanya kitu kingine cha msingi. Ndio maana tuna watu humo kanisani, tuna watu makanisani hawana chochote cha msingi wanachokifanya. Nimehubiri sana watu waweze kuwa na kazi. Mtu anafikiria kuendesha bodaboda tu. Hivi kuendesha bodaboda tu miaka yote. Wengine wamesoma, baba zao wamewasomesha mpaka form 4, wamepeleka mpaka vyuo, wana elimu, lakini hawawezi kuimplement kile ambacho Mungu amewapa. Wanaona maisha rahisi. Usitafute vitu vyepesi. Watu wanapenda kufanya vitu rahisi rahisi, vyepesi. Hawataki kuchakata mawazo walionayo, kuchukua hatua. Ni kweli bodaboda sio mbaya, ni kifaa kinachoweza kuingiza pesa, lakini fanya zaidi, piga hatua zaidi ya bodaboda, piga hatua zaidi ya bajaji, piga zaidi ya kuendesha baiskeli, piga hatua zaidi ya kile unachokiona. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuzingatia kile unachokiona au picha iliyoko ndani ya nafsi yako. Haleluya. Maneno ya uzima yanasema, Mithali sura ya 29 mstari wa 18 19. Pasipo maono, sema pasipo maono, watu huacha kujizuia. Kujizuia maana yake nini? Tafsiri ya asili ya Kiebrania kutoka katika neno la Kiebrania inaitwa Hazon. Hazon, utafsiri wa maandiko haya kwa kumaanisha mafunuo ya neno la Mungu. Pasipo maono watu huacha kujizuia, ni mafunuo ya neno la Mungu. Na uendelea kwa kumaanisha kuwa pasipo neno la Mungu kufunuliwa kwa watu, ni lazima watu waende katika njia zisizofaa. Neno la Mungu ndiyo maono. Maana yake neno linapoletwa kwa mtu linaleta mafunuo kwa mtu, na mtu huyo huweza kuijua njia iliyo sahihi, sio njia ya upotevu. Ndio maana unakuta mtu amesoma university, wengine wamesoma mpaka Harvard University kule Marekani, chuo cha watu wakubwa. Bado watu wamesoma UDOM, wamesoma Sauti, wamesoma vyuo vyote mpaka Chakatonda wamesoma, lakini wameshindwa kujizuia kwa sababu hawana maono. Na ndio maana utakuta watu wameenda chuo, vyuo, elimu yao inabaki hewani.
Waliiacha madarasani wakatoka wenyewe, wakaacha elimu yao wakatoka wenyewe. Na ndio maana wanashindwa kuapply au kuimplement kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao. Kwa hivyo pasipo maono, kama Waebrania wanavyosema hazon. Hazon ni neno la Mungu lililofunuliwa kwa mtu. Twende kitabu cha Isaya 55. Sikiliza Mungu anavyosema. Tuanze mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si kama njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Unaona? Chukua wazo la Mungu lihifadhi neno. Sikiliza. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza makusudi yangu, mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hazon. Kwa hivyo neno la Mungu hufunuliwa kwa mtu au kwa watu. Lazima watu waende katika njia sahihi, maana wanaposikia neno ambalo ni ufunuo au mafunuo, huweza kuishi katika njia sahihi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu yaweze kutimia juu ya mtu yule aliyesikia vizuri neno lake. Usiposikia neno la Mungu linalotumwa kwako, utaenda kwenye njia za upotevuni. Mahali popote ambapo neno la Mungu halijafunuliwa, ni lazima watu waweze kuishi kwenye maangamizi. Angalia watu wanavyopotea, angalia watu wanavyoangamia, angalia watu wanavyokufa kirahisi, kizembe. Hawafi kishujaa, wanakufa kizembe, kirahisi. Watu wanaishi maisha chini ya viwango, viwango duni vya maisha, kwa sababu neno halijafunuliwa kwao. Neno la Mungu likifunuliwa kwako, utaishi maisha tofauti na viwango unavyoishi leo. Kwa hivyo leo lipokee neno pasipo maono. Maono ni neno la Mungu linalowekwa ndani yako, linalozaa vitu vyema, ambalo linakuonyesha mwisho, ambalo linakuonyesha picha ya kila ambacho kilikuwa chema Mungu alikusudia kije kwako, litimize mapenzi yake juu ya maisha yako. Ndiyo maana yake. Ukikosa maono unakuwa mtumwa. Maana yake utaenda njia ya upotevuni, utaangamia kwa sababu neno halijafunuliwa kwako. Utaishi kwenye madini dini hayo ambayo yanakuchanganya changanya. Utaambiwa hii ndiyo sala ya Bwana, hii ndiyo sala ya mama bibi yetu nani, Mariamu nani. Utaambiwa vitu vingi vitakuchanganya kwa sababu umekosa maono. Unakuwa mtumwa wa vitu, unakuwa mtumwa wa wanadamu, unakuwa mtumwa wa majira, mtumwa wa nyakati, mtumwa wa maisha. Leo toka kwenye utumwa huo wa kukosa maono. Ukiendelea kwenye njia zako mwenyewe, kwa kuwa bado uko kwenye mabano, unashindwa kujua cha kufanya. Ukiona mtu hana maamuzi, hajui kipi cha kufanya, ujue huyu mtu amebanwa, amebananika. Utasikia mtu anasema nimebananika. Kubananika yani ni kwa sababu neno limetumwa kwako, lakini limeshindwa kupenya, kama vile mvua inavyoonyesha juu ya ardhi ikampa mtu apadaye mbegu na yule alaye chakula. Mungu hurutubisha wazo kupitia neno lake. Kama wewe hujafungua moyo wako ili kulipokea neno jema, halitaweza kukuzalia matunda. Tunapoangalia maono, mtu yeyote ambaye hajafunuliwa ni maono gani alionayo, ni kazi sana au ni vigumu sana kuwa na hakika katika njia sahihi juu ya wazo alilonalo juu ya maono yake. Jamii inayotuzunguka ya watu wengi wanakosa maono, na ndio maana huishia kufanya vitu vya ajabu sana. Utaona watu wanauana. Mmesikia sijui Mongoro kule kuna watu walikatwakatwa mapanga. Huyo aliyewakatakata mapanga nani? Ni kwa sababu hana maono. Mtu anachukua bastora anaenda kumuua mwenzake, mke wake, au anaua watoto wake, au anaenda kumvamia jirani yake anamtukana. Ni kukosa maono. Kwa hivyo jamii inayokuzunguka au inayotuzunguka, watu walio wengi wamekosa maono, ndio maana wanafanya mambo ya ajabu. Maono ni ile hali ya picha ya ndani ya mtu aionayo kwa habari ya kesho yake, na kama mtu haoni picha yoyote ndani yake, ni vigumu kufanya vitu vingi vya msingi na vya maendeleo. Ndio maana watu tunatofautiana. Unaniona mimi nafanya hii, unadhani kwamba mimi nimeshuka kutoka mbinguni kama malaika. La hasha. Ninaishi duniani kama unavyoishi wewe. Nina mahitaji ya msingi kama wewe, lakini mimi ninaona tofauti. Na Mungu anapenda uone tofauti. Mtu mwenye maono, hata kama anaonekana maskini leo, kwa wakati huo ni mtu wa tofauti, kwa kuwa maono yake ni mwongozo wa utendaji kazi wa mtu huyo, na ni lazima afanye mambo ambayo yanapelekea utimilifu wa kesho yake au maono yake, na hayo ndiyo uishi wake wa maisha yake yanayomfanya kujizuia kufanya jambo lolote ambalo haliwezi kumsaidia kufikia mwisho wake. Usifanye vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Hata kama nikikwambia usifanye, lakini kwa sababu huna maono utafanya. Hapa nataka nikusaidie. Kama una maono utafanya vitu vitakavyokufikisha kwenye utimilifu wako. Haleluya. Maono huweza kutoa mwongozo jinsi mtu apasavyo kuwa, hata jamii inayomzunguka itashirikiana nayo. Mtu mwenye maono, Mungu huinulia watu ambao watasapoti maono yake. Jamii inayokuzunguka itasapoti maono yako. Mungu ataleta watu kutoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, watakuja kusapoti yale maono. Usijinadi kwa kutumia sauti ya ubembelezi au ya ushawishi. Unajua mtu wa Mungu huwa hashawishi. Hata Mungu hana ushawishi. Anayeshawishi ni shetani, anayebembeleza ni shetani. Lakini Mungu hutuma neno lake kwa upole, kwa utaratibu, akikuasa ili mvua hiyo inayonyesha kwenye moyo wako izalishe mbegu, ikupe chakula. Maana yake ni matokeo ya utii wako wa kupokea wazo la Mungu. Wazo la Mungu ni neno lake. Kwa hivyo kama una maono, maana yake utapewa mwongozo unavyopasa kuwa kwenye maisha yako. Hata jamii inayokuzunguka itakusapoti, itakusapoti. Watu wengi hawakosi support, hawapati sapoti kwa sababu hawana maono, na ndio maana unakuta magereza yamejengwa, sero zimejengwa, mahakama zimejengwa, ni kwa sababu ya watu hawa ambao hawataki neno la Mungu ambayo ni mafunuo yanayozaa maono ya kumpa mwongozo wa jinsi ya atakavyokuwa na tabia na mwenendo katika jamii yake inayomzunguka. Maana yake ukipelekwa gerezani Umekataa kuishi uraiani, kutimiliza ndoto zako au kutimiliza maono yako. Ukija kwa Yesu, huku ndiko kwa kupaliliwa shamba lako na kumwagilia maji kile ulichokipanda ili kiweze kukuzalia matunda. Ukiwa nje ya hapo, magereza inakuhusu, uangamivu unakuhusu na upotevuni kuna kuhusu. Pamoja na kuwa wewe ni mfanyakazi pengine wa serikali au unafanya kwenye taasisi, unaweza ukakutana na mambo magumu kupitia kazi yako hiyo hiyo. Unaweza ukakutana na changamoto kwenye kazi hiyo hiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Tumekuwa tukitoa mifano mingi. Alifanya kazi za ndani. Alikuwa mfanyakazi wa ndani wa Potifa. Na kisha alipelekwa gerezani. Kazi yake hiyo hiyo ilimfanya au ilimsababishia apelekwe gerezani. Si kwa sababu alikuwa hana maono. Maono yake yalimpeleka gerezani. Akawa mfungwa. Bado Yusufu aliendelea kutazama picha ya ukubwa wake, uongozi wake, mafanikio yake. Hata akiwa gerezani alikiri ndoto zake. Aliona mambo mema na akawa mtu mkubwa. Mimi ninaona washindi, ninaona watu wakubwa. Mazingira mabaya yaliyokuwepo, yaliyokuwa ya kukatisha tamaa, hayakumfanya Yusufu akate tamaa. Alibadilisha zile fikra au mtazamo kwamba mimi nachukiwa, mimi nimeonewa, mimi nimedhalilishwa, ndugu zangu wameniuza, hawanipendi, wamenikataa. Hazikuweza kubadilisha aina ya ndoto aliyokuwa nayo. Watu wengi wanabadilisha ndoto zao pale wanaposongwa na dunia, wanaporushwa rushwa kichura, wanapoonewa, wanaposemwa vibaya, ndoto huanza kubadilika. Yusufu haikuweza kumbadilishia ndoto zake au maono yake. Ni kweli au ni ukweli sana kuwa ugumu wa maisha ni sababu tosha ya kusababisha watu kuacha maono yao. Huo ni ukweli ulio wazi. Maono yako ya uhalisia yanaweza kuingia kwenye maono mengine na si maono yao, kwa sababu wanapokutana na magumu hupata mkanganyiko wa fikra, wa mawazo, na hatimaye wanasema jambo hili pengine halikutoka kwa Mungu, hayakuwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana utakuta watu wanabadilisha wake, anaoa huyu, anaoa yule, anaoa yule, kwa sababu ya changamoto anazokutana nazo. Mtu asiye na maono ni lazima mambo yake yawe ya hovyo hovyo. Kwa nini yanakuwa hovyo hovyo? Kwa kuwa hakuna mwongozo sahihi unaoweza kumuongoza na kumzuia asifanye yale ambayo anataka kuyafanya. Unajua, maono ni kama speed governor. Speed governor ina limit kama ni 80. Ukitaka kuvuka kwenye 80, kile kingamuzi kinaanza kupiga kelele kwamba ume overspeed. Kwa hiyo unapo overspeed kinapiga alarm Kwamba ni hatari kuzidi spidi hii ya 80. Kwa hivyo maono yanakuzuia kwa sababu kuna mafunuo ya Mungu yanayotaka kutimiza mapenzi yake juu ya maisha yako ili ufanikiwe. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi anasema, ni mimi nikufundishaye ili upate faida. Mungu ndiye anayetufundisha tupate faida. Si kwa faida yake, anataka atufundishe tupate faida. Kwa hivyo mtu asiyekuwa na maono hufanya mambo yake hovyo hovyo, shagala bagala. Kwa lugha ya Kisukuma inaitwa sagala, sagala bagala. Wanaita sagala sagala, mapalala. Ni vitu vya hovyo hovyo. Tuna watu wengi ambao hawazingatia kanuni, mienendo, utaratibu katika ufanyaji kazi wa mambo yao. Hawalengi, hawafocus kwenye kile wanachokiona wakakifanya vizuri mpaka kikafikia kwenye hatua kubwa. Kwa sababu hakuna mwongozo sahihi unaoweza kukuzuia usifanye yale ambayo unataka kufanya. Maono ni mwongozo kwa mtu mwenye nayo katika mambo yote, na umuongoza kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi na watu sahihi. Maono yanakuongoza wakati sahihi, kwa sehemu sahihi na watu sahihi. Maono yanakuweka kwenye nafasi yako sahihi, wakati sahihi na watu sahihi. Kwa hiyo Mungu anapokupanda mahali, ameweka maono ndani yako, atakuweka kwenye mazingira sahihi. Ndio maana ya sehemu sahihi, wakati sahihi na watu sahihi. Kwa hiyo utaona vitu vinafanyika, unaanza kufurahi, unaanza kushangilia, unadhani ni akili yako, unadhani ni muujiza, kumbe ni Mungu ambaye ameinjinia kuhakikisha unafaulu, kwa sababu unaona vizuri, unaona vyema, una maono sawa. Ni nadra sana kwa mtu kumkuta mtu mwenye maono akifanya mambo ambayo hayawezi kumsaidia kufikia utimilifu wa maono yake. Ndio maana unaona mimi nashughulikaga na yale yaliyonileta. Mimi usiniingize kwenye mambo yako. Mara uniite kwenye kikao, mara cha nani, cha ndoa, cha familia, cha nini. Mimi wakati naoa sikuwa na kikao na mtu. Nikwambie mpendwa, nilipoamua kuoa nilienda kumwambia baba yangu. Baba yangu akachukua hatua ya kusapoti kila ambacho nilikuwa nacho. Baba yangu tu. Nikatengeneza kadi wakati nikiishi Tabora huko mikoani. Nikagawa kadi kwa marafiki, tena za mwaliko, si kwamba naomba mchango. Nilishangaa pamoja na changamoto nilizokutana nazo, nikawa nimepata ajali na nini. Niliporudi kijijini nilifika kama mfalme, kwa sababu sikumwambia mtu yeyote anisaidie. Sikumlaumu mtu juu ya mahali, sikumlaumu baba yangu kwamba hajanisapoti kunipa mahali, sijui nani hajanichangia mchango. Wanachangiwa marehemu. Mimi sikuwa marehemu, kwa sababu maono ya kuoa nilikuwa nayo mimi, hitaji la kuoa nilikuwa nalo mimi. Sasa unataka kuoa, unaanza sasa kuzunguka kwa watu. Jamani, tuwe na maono, tupunguze kujidhalilisha. Unajua mwanaume kama mimi hapa nianze kutembea sasa kwa watu, jamani, ninajenga kanisa, nisaidie, una karatasi unazunguka, watoto wangu wameshindwa kusoma shule, nisimame pale, jamani, naomba mnisaidie wa Kristo, mnitegemeze. Na unaweka na sheria ngumu, wasiponitegemeza mimi hawanipendi mimi mchungaji. Jamani, wachungaji, washirika wana nguvu kuliko wachungaji, maana yake wao ndio mabwana, ndio mabosi. Mimi bwana, hakuna mtu anayenizidi pesa.
Huwa nasemaga hayupo mtu mshirika mwanafunzi wa Yesu aliyeko pale madhabahu ya ukombozi na urejesho, hakuna anayenizidi pesa. Hata kama una mabilioni, una viwanda, una magari, hunizidi wewe. Unaweza ukanizidi mimi. Mimi nina watu, sawa eh? Sasa kama nina watu, manake nina sapoti kubwa sana kuliko wewe ambaye ni mmoja, una bilioni 1 au bilioni 2. Nataka nikuambie mpendwa, mtu mwenye maono huwa anafata mwongozo unaomuongoza ili kumzuia asiendeende ovyo kwenye vitu visivyokuwa vinamuhusu. Niliwahi kufundisha somo linasema usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu, na nikafundisha wana wa Shekemu waliingia kwenye tatizo la kifo kwa sababu waliingia kwenye madhabahu isiyowahusu. Walikuwa kwao watailiwa, wakaenda kutailiwa, walipokuwa wanasikia uchungu wakafa, waliwaua. Kwa hivyo mtu mwenye maono haendi kwenye vitu visivyomuhusu. Mimi kama hujanialika na kama naona hakuna manufaa, hata kama utanialika siji. Ni lazima nipime pale mimi kuna changu. Je, ninaweza nikapata manufaa gani? Kuna watu wengi wanasema usipohudhuria misiba wewe ni mshenzi. Hayo ni maneno yako ya kutukana watu. Kila mtu ana maono yake. Si kila msiba unaweza kuenda. Maanake mbona mimi nihudhuria msiba wa mamangu? Nilienda kwa sababu unanihusu. Sikiliza mwana wa Mungu, mtu asiye na maono anafanya mambo yake hovyo hovyo. Chochote anaweza akasema, chochote anaweza akafanya, chochote anaweza akala, popote anaweza akaenda. Lakini Mungu hutuweka kwenye sehemu sahihi kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi, au tunakuwa watu sahihi. Ni nadra sana kumkuta mtu mwenye maono anafanya mambo ambayo hayawezi kumsaidia kufikia kwenye utimilifu wa maono yake. Nilimfundisha mchungaji mmoja na juzi alikiri akaniambia, baba, nimekusikiliza na nikakusikia nikaelewa. Sasa hivi ninafanya huduma yangu. Yale ya kuzurura zurura yaliyonifanya nionekane duni, huduma yangu ikashindwa kukua, sasa hivi huduma yangu imekuwa kwa sababu nimestick. Lazima tuwe watu wenye misimamo. Mtu mwenye maono ana msimamo. Hashiki hili akafanya lile akasema lile, ana stick. Ni muhimu sana kwa mtu kuiona kesho yake ndani yake na aione katika uzuri, ndipo anaweza kutumia muda wake vizuri kutimiza yale ayaonayo. Kama uoni kesho yako ndani yako na uoni vitu vizuri, sio rahisi kutimiza unayoyaona. Kuona ni jambo jema sana, ila ni mtu anayeweza kuogopa kuwaza mambo makubwa, na hii inatokana na mtu kujidharau au kuona ya kuwa hawezi, ana uwezo mdogo sana ndani yake. Kuna watu wanakoti pale kwenye Biblia wanasema aonavyo mtu nafsini mwake. Watu wanasema usiwe na tabia ya kupenda mali au fedha, alafu usitumikie mabwana wawili. Tafsiri yake ni kumuondoa Mungu kwenye nafasi yake ukaweka mali, na wakati huo huo unamtumikia Mungu. Lakini kama Mungu ndiye atakayekuwa nafasi au atapewa nafasi, maana yake tamaa ya mali au tamaa ya fedha haitakuwemo. Utakuwa na tamaa au shauku ya kumjua Mungu ili huyu Mungu aweze kukupa amani, na ndivyo mema yanavyoweza kujia. Watu wengi ambao hawana maono huwa wana uwezo mdogo wa kuwaza, na huwa wanaogopa ndani yao wakidhani wao ni wadogo, kumbe ni watu wakubwa. Kwa hivyo tunapoona jambo jema, usiogope kuliona hilo jambo jema linalokuonyesha utu ukubwa. Usijidharau, na ukianza kujidharau ukajiona wewe ni mdogo ndani yako, hili ni tatizo la kiimani. Kutojitambua ni kujidharau. Ni lazima utoke kwenye eneo hilo la kukosa kutokujiamini na kuanza kuona kuwa wewe unaweza. Maono makubwa huleta taabu kubwa. The greater the revelation, the greater the tribulation. The greater the revelation, the greater tribulation. Kwa hivyo maono makubwa huleta taabu kubwa, huzaa mambo makubwa yenye matatizo pia. Maana yake huwezi kupata asali unapoenda kwenye mzinga ujue sasa kuna nyuki wenye asali hiyo. Watakung'ata kama wewe hujavaa wavu au vizuio vya kuzuia using'atwe na hao nyuki. Lakini asali unaitaka na ni tamu, lakini maono makubwa huleta taabu kubwa. The greater the revelation, the greater tribulation. Maono makubwa huambatana na taabu kubwa. Kwa nini maono makubwa yanaambatana na taabu kubwa? Ukifuatilia kwenye Biblia utaona kuwa watu wote waliobeba maono makubwa ndio watu wakubwa waliopata taabu kubwa, hata utimilifu wa maono yao. Usikate tamaa unapoona majaribu, mitihani, changamoto zinakuwa kubwa sana kwa upande wako. Kaa utulie, tafakari kwa uzito, maana maono yako ni makubwa. Ndio sababu kuu za kuteseka kwako. The greater the revelation, the greater tribulation. Taabu kubwa zinaambatana na maono makubwa. Tumemuona Yusufu ana maono makubwa, lakini mbele yake kuna kuuzwa, kuna kukataliwa, kuna kifungo, kuna gereza. Mtume Yohana ambaye alipata maono akaandika kitabu cha Ufunuo akiwa katikati ya mateso. Maana yake huyu alijaribiwa kufa, hakufa, wakaenda wakamtupa kwenye kisiwa peke yake cha Patmo kilichokuwa na wadudu wote wakali na baridi. Maono yake makubwa yalileta mateso makubwa. Mtume Paulo vile vile ambaye alipata mateso makubwa kutokana au kulingana na ukubwa wa maono yake aliyokuwa nayo, ameyabeba kwenye moyo wake. Kama wao waliweza, walikuwa na nini? Kama wao waliweza, kwa nini wewe usiweze? Kwa nini ushindwe leo? Katika jamii hii yetu ya Waswahili, huu umekuwa ni msemo maarufu sana na umekuwa ukitumika sana miongoni mwa misemo ambayo imejipatia umaarufu mkubwa sana. Ni kweli kuwa wapo watu wafanyao mambo makubwa yakatokea, lakini wengine hushindwa kufanya mambo hayo. Mnaweza mkawa mapacha wawili, identical twin, mnafanana kabisa, vimo, sura, kusema na nini, lakini kwenye maamuzi ya kufanya kazi ile au kufanyia maono yale kazi, zile hatua huwa ni tofauti.
Wafanikiwao nao ni watu kama walivyo wao, ila utofauti mkubwa umejengwa namna ya kufikiria na pia namna ya kufanya mambo. Ni lazima ubadilishe namna ya kufikiria, namna ya kufanya mambo, ndio unaweza ukatofautiana na mwenzako. Yule anayesema mimi siwezi, wewe unasema walioweza waliwezaje? Kwa nini mimi nisiweze? Kwa nini mimi nishindwe? Hawa watu walioshinda waliweka ndani yao nia, wakaamua, wakapambana kufikia hatua kubwa za juu zaidi. Na watu wa namna hii hata wanapopata mafanikio madogo hawabweteki. Wafanikiwao nao ni watu kama walivyo watu wengine, ila utofauti wao mkubwa unajengwa katika namna ya kufikiria. Yaani hapa natafuta mawazo yako, jinsi unavyofikiria, na pia kwa namna wanavyofanya yale mambo wanayoyafikiria. Watu wote walio juu, ukifuatilia historia zao, utakuta walikuwa ni watu wa kawaida sana kama mimi nilivyokuwa. Ila ndani yangu niliweka nia, niliamua kufikia hatua kubwa zaidi ya juu. Na namna ya watu wa namna hii wanavyopata mafanikio madogo hawabweteki. Kuna mtu akipata Wakristo 100, anabadilisha hata mtembeo, sauti, anaanza kuwa na mabodyguard, anaanza mbwembwe nyingi, wanaanza kujisahau. Lakini yule ambaye anaweka nia kuweza kufikia utimilifu wake, uzidi kusonga mbele, kupata mafanikio makubwa zaidi. Kama wao wamejaribu wakaweza kwa kutia nia, na wewe ukitia nia kwa lolote ufanyalo ni lazima utaweza tu. Mungu atusaidie kuweza kuwa na maono na kufika kwenye utimilifu wa kesho yetu iliyojaa mambo mazuri, iliyojaa mafanikio, iliyojaa uzuri wa Mungu, iliyojaa ushindi. Mungu akubariki. Niache basi niende nikafanye shughuli mbalimbali zilizoko mbele yangu.